Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anbiya, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Walipoulizana suala, man fa'ala hadha bialihatina, ni nani aliyewafanya hivi miungu wetu? Maana suala lenyewe linachekesha. Ina maana miungu wenyewe ni wadhaifu, hawawezi haja kujitetea, hawawezi. Ndio maana wakakubali kipigo kutoka kwa Nabii Ibrahim. Ndio yule mmoja katika masahaba alikuwa na mungu wake wa mti akimwabudu kabla ya imani. Siku moja akamwona anatiririka maji sanamu wake, akitazama pembeni akampata mbwa, akitazama juu anaona hakuna mawingu wala mvua haikunyesha. Sasa kilichomrovya huyu Mungu wangu nini? Lakini baada ya muda mfupi akatabayan kwamba yule mbwa amemkojolea yule Mungu wake. Basi hii ilikuwa sababu ya yeye kubadilisha msimamo wa ibada. Akajiuliza, arabun yabulu thulubanu birasi, kweli Mungu anakojolewa na mbweha au mbwa juu ya kichwa chake? Vipi asimwambie sogea pembeni huko au unanikojolea? Kwa nini akubali kutiwa najis na kiumbe wake? Arabun yabulu thulubanu birasi, akasema laqad dhalla man balat alayhi thaalibu, amekuwa dhalili mno yule mwenye kukubali kutiwa mikojo na mabweha na mambwa. Kisha akasemaje? Bari'tu min al-asnami fi dunya kulliha wa amantu billahi alladhi huwa alwahid. Kuanzia leo masanamu wote wanikome, sitoabudia tena miti, mawe, vitu ambavyo vyenyewe kwa wenyewe haviwezi kujiondoshea madhara. Vipi vitatuondoshea sisi madhara? Basi akili tu inakataa pale waliposema sami'na, waliposema man fa'ala hadha bialihatina, ni nani aliyewafanyia haya miungu wetu? Ndio sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, akasema tumemsikia kijana anaitwa Ibrahim na bila shaka ndiye aliyeifanya kazi hii. Nini tumpe adhabu yake baada ya kuletwa? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Wakasema mkitaka kuwanusuru miungu wenu mpaka wakubali miungu kwamba kweli mmetake action, mchomeni moto. Ndo kuni zikatafutwa, akaletwa ala ayuni nnas, zikawa kama mfano wa jengo ghorofa, banau bunyana bil ahtabi wal akhsha, kwa kuni wamejenga mfano wa ghorofa. Kisha wakamchukua katika teo ile wakamrusha Nabii Ibrahim huko mbinguni kote, kelele, malaika, tasbih, tahmid, Khalilur Rahman yulqa fi nar, kipenzi cha Mwenyezi Mungu anachomwa moto leo. Inasemekana malaika wa kusarifu upepo alimwomba ruksa Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, nipe ruksa ni utume upepo utawanye tawanye moto ule. Malaika wa mvua, nipe ruksa nianze kububujisha maji yatakaozima moto ule ambao anataka kuchomwa nani? Khalilu Arrahman. Lakini wewe unadhani Mwenyezi Mungu amemuita Ibrahim Khalil bure bure? Kipenzi, rafiki wa ndani kabisa. Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa neema na ikram Ibrahim, hajawahi kumpa mtu mwingine yoyote. Ndio maana akasemaje? Innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wama ta'buduna min duni llah wa ad'u rabbi, mimi Mola wangu najua alivyo nifanya mwingi wa kunineemesha kila mara, hatonikosesha hata nikimuomba atanipa.
Basi Mwenyezi Mungu unadhani atamwacha Khalil aunguze moto na watu waliokuwa mshiriki? La. Ndio Bwana Mtume anatuambia Nabii Ibrahim wakati yuko juu juu ya anga, ndo amerushwa ile, yuko hewani, hajatumbukia katika moto, alikuwa anasema maneno haya, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu na neema ya kutegemewa ni yeye, hakuna mtu mwingine. Inasemekana hata Jibrili alikuja akamwambia Ibrahim, alaka haja, Ibrahim, una shida yoyote leo? Kuna kitu tukufanyie? Akamwambia amma minka fala, ama kutoka kwako mimi sina haja yoyote. Ibrahim alikuwa na yaqeen na imani kwamba Mungu hawezi kuniacha na kwake yeye ndo naelekea. Amma minka fala, kama haja kutoka kwako. Na tunasoma nini katika Qasasul Anbiya? Mungu anaposema inna Ibrahima kana umma, Ibrahim ilikuwa ni qudwa, ni umma. Ukitafsiri neno umma kwamba yeye mmoja ilikuwa ni sawa sawa na population yote ya watu, kwa iman na kwa harakati na kwa ikhlas na kwa taqwa na tawakkul ala Allah. Nasema la amma minka fala, hasbi rabbi bihali, Mungu anaijua hali yangu, basi mwachieni mwenyewe. Nasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na hii dua ndugu zangu ichukueni, hii ni dua ya Qur'an, ifanyieni kazi, sio dua ya Ibrahim tu, ni duaul mankubin, duaul mazlumin, ni dua ya watu waliodhulumiwa. Mtu akikudhulumu mwambie hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kama unahisi nguvu za kuipigania haki yako huna, itafute haki yako kwanza kwa nguvu zote. La, umeshindwa, umekuwa ni ajizi wa kupata haki yako, sema hasbi Allah wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Nguvu zako na za adui yako haziwe sawa, haziko sawa, sema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Angalia katika suratu Ali Imran, Allah anasema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Waislamu walitishwa, wakaambiwa hakika makafiri wamekusanya aina mbalimbali ya silaha, mmewapiga katika Jabal Uhud, wamekwenda tena wamejikusanya upya, wanakuja kwa nguvu zao zote, na sasa hivi wamekasirika, wanakuja mpaka kukung'oeni na watoto wenu na wake zenu na kila kitu chenu. Fakhshawhum, ogopeni. Waislamu wakasema waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wakasema sisi anayetutosha nani? Ndio neno walilolisema Waislamu pamoja na Bwana Mtume. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Natija ilikuwa nini? Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhu fadlin adhim. Baada ya kusema maneno yale, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, wakaondoka Waislamu kwa fadla za Mwenyezi Mungu na rehema zake na ulinzi wake, hawakupatikana na lolote lenye kukera wala baya lolote halikuwasibu, kwa sababu alisemaje? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hiyo ndio dua ya Nabii Ibrahim aliposema tu neno hasbi Allah wa ni'mal wakil, jawabu ilikuwa nini Waislamu katika suratul Anbiya? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaida faja'alnahumul akhsarin. Katika aya nyingine faja'alnahumul asfalin, walitaka kumfanyia Nabii Ibrahim vitimbi, lakini tukawafanya wao ndo walofeli, wao ndo waliokosa, wao ndo waliodhalilika. Qulna, tukauambia moto, ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Ewe moto we. Katika sifa za moto ni kuchoma.
Lakini kitu chochote unachokijua wewe hakifanyi kazi bila ya amri ya Allah. Katika sifa za kisu ni kukata, lakini hicho kisu na huo moto hauwezi kukata wala kuchoma kama Mwenyezi Mungu hajatia amri yake pale. Naam, vyote hivi vinapelekeshwa na Allah. Naam, katika hali kama hiyo Mwenyezi Mungu alitoa oda tu kwa moto, na ulama wanasema kwa amri hilo, amri ile sio moto ule uliokuwa pale, moto wa dunia nzima siku ile haukufanya kazi, watu hawakupika siku hiyo, haukufanya kazi. Kulna, tukasema ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, sio baridi tu, na amani. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema wallahi, asingesema Mwenyezi Mungu wa salaman, basi ile baridi yake ingemdhuru Nabii Ibrahim, lakini bardan wa salama, sio baridi tupu. Ewe moto kuwa baridi na amani kwa huyu Ibrahim. Basi kuingizwa katika ule moto ulikaa kwa muda wa siku 40 haujazimika. Nabii Ibrahim yumo ndani na watu wako kwa mbali wanatizama waone mifupa ilivyosagwa na moto mkali. Lakini baada ya muda moto kufa na kuzimika, waliona ajabu. Walimwona mtu kakaa tena katika kiti, tena yuko katika hali ya happiness kabisa, furaha. Wakienda wakitizama, wanampata ni Ibrahim alayhi salam. Hakuungua. Ulama wanasema lam tuhriqu an-nara illa al-habail, moto haukuchoma isipokuwa kamba alizokuwa kafungwa nazo Ibrahim. Ulikatazwa na Mwenyezi Mungu usifanye kazi na haukufanya kazi. Kazi uliyofanya ni kuunguza kamba zilizofungwa katika miguu na mikono Nabii Ibrahim. Na alipoulizwa Ibrahim, tuambie katika maisha yako yote ni lipi lilokuwa linakufurahisha zaidi katika maisha yako? Akasema siku zile 40 nilizokuwa katika moto walionichoma, ndio katika siku ambazo za neema sijawahi kuona siku za furaha kama zile. Yaani mtu unaweza kukumbuka katika maisha yako kwamba kuna kipindi fulani nilikuwa katika neema kubwa. Basi Ibrahim anasema kuntu fi na'ma ma raaitu a'zama minha indama alqawni fi an-nar, waliponitupa katika moto pale, basi furaha na maisha matamu kabisa sijawahi kuona mfano wake pale. Unapofanya kazi ya Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa hivi hivi. Raghma unufi almunkirin wadh-dhalimin. Lakini angalia, watu wakapata mauidha, lakini hawakuslimu, hawakumwamini Mungu, isipokuwa mtu mmoja tu alipokuwa pale, alikuwa akiitwa Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo tunamaanisha hapa kwamba Nabii Lut alikuwepo wakati wa nani? Nabii Ibrahim. Na Nabii Lut ni ibnu akhi Ibrahim, ni mwana wa ndugu wa Ibrahim. Jina lake Lut ibn Haran ibn Azar, na Sayyidina Ibrahim anaitwa Ibrahim ibn Azar. Kwa hiyo Lut ni mwana wa ndugu wa Nabii nani? Ibrahim. Na wakati ule pale anachomwa Nabii Lut alikuwepo. Tizama, Qur'ani ikathibitisha hayo, ikasema faamana lahu Lut waqala inni muhajirun ila rabbi. Kwa hiyo katika watu waliokuwa pale wote wakitizama, pamoja na miujiza ya kuunguzwa kwamba kuungua kwake hakukutekelezeka, hawakuamini isipokuwa mtu mmoja alikuwa pale, yeye ndo akisadikisha maneno yale, anaitwa Lut ibn Haran. Ndugu zangu, katika mazingira kama haya lazima habari itakuwa inaenea katika kila mitaa. Yuko bwana kachomwa, hakuungua. Wenye kusema ni mchawi watasema, wenye kusema si mtu watasema. Alhasili ikafika habari kwa mtu mmoja anaitwa Namrud ibn Kan'an. Namrud ibn Kan'an alikuwa ni mfalme wa aina yake, na wanahistoria wanasema malaku dunya arbaa, watu wanne ndio walomiliki hii dunia sehemu kubwa sana.
Katika wafalme wanaotajika mpaka leo, arba'atun min almuluk, Sayyiduna Sulaiman bin Daud na bwana mmoja anaitwa Dhul Qarnain. Hao ni Waislamu wawili, mmoja nabii na huyu mfalme anaitwa nani? Dhul Qarnain, ambaye imesimuliwa habari yake katika Suratul Kahf, wayasalunaka an Dhil Qarnain qul saatlu alaykum minhu dhikra. Wawili ni makafiri, mmoja ni huyu Kanaan, Namrud ibn Kanaan, wa pili akiitwa Bukhtu Nassar. Waislamu wawili na makafiri wawili, mu'minan wa kafiran, Sayyiduna Sulaiman, Sayyiduna Dhul Qarnain na Bukhtu Nassar na Namrud ibn Kanaan ambaye alikuwa mfalme katika mji wa Babil huko Iraq. Na hapo mantika haya ndo tunayoyasimulia sasa hivi. Baada ya kusikia habari hizo, akawatuma jeshi lake, askari wake wamkamate Ibrahimu wamlete mbele yake, kwa sababu yeye pamoja na ufalme aliokuwa nao alighurika, akajitangazia uungu kwamba yeye ni Mungu. Na baada ya kusikia kwamba yupo mtu mwingine ana Mungu mwingine pamoja na miungu wale masanamu, na yeye amejiingiza katika uungu, watu walikuwa wakimwabudu. Kaambia, leteni huyo kijana anayeitwa Ibrahim, eti kafanya miujiza, sijui Mungu wake kamfanyia nini, nataka na yeye munadhara, mpate na yeye kuzungumza naye. Akatafutwa Ibrahim, akakamatwa, akapelekwa. Aliposimama mbele ya Namrud akamwambia, man hadha alilah, hebu nipe habari kuhusu huyu Mungu wako ambaye anaweza kufanya mambo ambayo mimi siwezi, kwani anaweza kufanya kitu gani? Ibrahim akamwambia, Mungu wangu ni yule ambaye katika sifa zake yeye ndo mwenye kuhuisha na yeye ndo mwenye kufisha. Hilo ni jambo kubwa. Sababu zote za uhai na sababu zote za kumfanya kiumbe anatokwa na roho, hiyo ni kazi yake Allah. Kampa introduction ndogo tu kwamba Mungu ninayemwabudu mimi ni yule ambaye anahuisha na kufisha. Namrudi akacheka kwa kejeli, akamwambia, na maana hiyo ndo kazi ya Mungu wako ambaye unamwabudu wewe. Naam, yuhyi wa yumit, bas anahuisha na fisha, na wa ana uhyi wa umit. Hata mimi kazi hiyo ninaiweza ya kuhuisha na kufisha, ndio maana nikajitangazia uungu. Akatoa oda katika jela yake, kulikuwa na watu wawili wamehukumiwa kunyongwa. Nikamwambia waleteni hao mabwana wawili, wakaletwa mbele yake. Sasa unaona hawa wote wamehukumiwa kunyongwa, lakini kwa uwezo wangu huyu mkateni kichwa. Kakatwa kichwa mmoja pale pale kafa. Kaambia na huyu mwacheni aende zake, kuanzia leo yuko hai, hatakufa huyu. Akaondolewa, akasamehewa. Anasema unzur, laqad ahyaitu rajulan wa qataltu al-akhar, mmoja nimemhuisha, mmoja nimemfisha. Angalia jeuri na kibri, na wala silo alilolikusudia Nabii Ibrahim. Kama hivi ndio kuhuisha na kufisha, basi miungu ni wengi duniani, maana wauaji wako wengi. Ndio Allah anasemaje? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Allah anamwambia mtume wake, alam tara, hukupata habari, hukuona, ila alladhi hajja Ibrahim, yule mtu aliyomhoji Nabii Ibrahim fi rabbi, kuhusu Mola wake, an atahu Allahu almulk. Jeuri hiyo ni kwa nini? Kwa sababu tu Mungu amempa ufalme, yaamuru wa yutaa, mpaka akajitangazia uungu kwa sababu ya ufalme, neema ya Mungu, akashindwa kumshukuria Allah. An atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ibrahim alimwambia Mola wangu ni yule mwenye kuhuisha na kufisha, na yeye akasemaje? Qala ana uhyi wa umit. Ibrahim hakushindana naye sana katika pointi hiyo.
Na mara nyingi watu wenye busara na hekima huwa hawashindani na watu majahili. Kama mwingine hapa akasema, wewe hujafahamu, wewe una wazimu, wewe hivi, wewe hapana. Intakala ila hujjatin ukhra, alimwacha pale pale na ubaramaki wake na ujahili wake, akaondoka kwenye point akaenda kwenda kwenye point nyingine. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Akamwambia basi kama hilo naliweza sawa, na Mungu wangu miongoni mwa kazi anazozifanya huwa analitoa jua kila siku mashariki linakwenda magharibi. Sasa wewe leo litoe magharibi liende mashariki. Qur'ani inasemaje? Fabuhita, buhita ile kuchanganyikiwa, macho anapeleka juu akiamrisha huku, mikono anairudisha, maanake hajui afanye nini. Lile suala lilikuwa zito, lilimzungusha likamweka kitimoto, ikawa anatafuta sehemu ya nusra hapati. Sasa fanya hivyo, Ibrahim katulia, anasubiri kama alivyohuisha na kufisha. Sasa alitoe jua magharibi liende zake wapi? Mashariki. Yani libadilishe system hiyo, ghayir hadha nidham, wewe badilisha hiyo system sasa, mwache Mungu leo apumzike, wewe jua litoe magharibi liende zake mashariki, siwe ndo Mungu. Fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Akachanganyikiwa, akatahayari, akashindwa na hoja hiyo. Na Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu madhalim, kwa sababu tayari wameshajihakikishia muhuri katika dhalali mubin. Sayyiduna Ibrahim hapa akashinda, lakini hakuaminiwa vile vile, na wakamfanyia ubaya wa kutaka kumuua na wakamfukuza katika nchi ya Babil. Huku nyuma Namrudi alitumiwa malaika, akatumiwa watu wengine kuja kumpa dawa, lakini hakuamini, bali aliyeka jeshi akasema, mimi namsubiri huyo Mungu wa Ibrahim na jeshi langu liko tayari. Galia alivyokuwa majununi, kaeka jeshi na silaha, anamsubiri Mungu wa Nabii Ibrahim kuja kupambana naye. Nabii Ibrahim ameondoka zake, jeshi Mwenyezi Mungu alilolituma ilikuwa ni jeshi la mbu, bauda. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, Allah anasema hakuna mwenye kujua jeshi la Mola wako isipokuwa mwenyewe, anajua mwenyewe wanajeshi wake. Mara anatuma upepo, ndo jeshi lake. Mara utaona anatuma tairan ababil, ndege wadhaifu. Mara utaona Mwenyezi Mungu anatuma maji, tufan. Mungu anajua mwenyewe majeshi yake. Akikutumia moja katika hayo usalimiki. Basi Namrudi amekaa, Mwenyezi Mungu akatuma mbu, jeshi la mbu. Ulamau tarikh wanasema wale mbu walikuja wakatafuna mpaka panga zao walizokuwa wamezikamata, mpaka mili yao, wakawala watu mpaka nyama zao, wakabakisha mifupa tu. Mmoja ndo aloingia katika masikio ya Namrud ibn Kanaan. Yule mbu, wanasema ulamau tarikh, alibakia katika kichwa cha Namrud miaka 400. Namrud, hawa watu walikuwa wanaishi umri mrefu, 400 sana fi dakhil ras, yuko ndani ya kichwa anapiga ile music yake mbu ambayo tunaijua, hatulii hata kama yuko ndani ya jaufi ya kichwa. Namrudi akawa hawezi kutulizana mpaka apigwe pigwe kichwa kidogo, kipigwa pigwa gongo ndo anatulia kidogo, mbu anatulia. Hizaya na idhilal. Hadha huwa alladhi yuhyi wa yumit, huyu ndo aliyejipa sifa ya kuhuisha na kufisha. Leo anapigwa pigwa kichwa ndo anatulia, baadaye anarudi mbu katika shughuli zake, anapiga muziki yake ndani ya kichwa ile, anaimba kule ndani. Namrudi tena kupigwa kwenye kichwa, alikuwa akipigwa kwa kiatu, maana mbu alikuwa hakubali kupigwa kitu kingine chochote mpaka apigwe kwa kiatu. Ndio fedheha ya mtu anayedai mpaka mwisho akasema, jamani, huyu mbu mnamdekeza kumpiga piga kidogo kidogo, hebu pigeni kwa nguvu.
Kaja mtu wa miraba minne akampiga gongo la kichwa, safari. Na hayo yote ni kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Sayyiduna Ibrahim kuna siku akakaa akafikiria kuhusu utenda kazi wa Allah. Hili suala la kuhuisha na kufisha, akamwambia Mwenyezi Mungu, nataka unionyeshe kwa macho yako, kwa macho yangu unavyohuisha na kufisha, waliokufa unawafufua vipi? Kwa macho yangu mimi nataka kuona. Ulama wanasema arada Ibrahimu an yantakila min ilmi lyaqin ila aini lyaqin. Ibrahim alitaka kuondoka katika marhala ya elimu ya yaqini aliyokuwa nayo, aone kwa macho ya yaqini namna Mungu anavyofanya utenda kazi ule. Ndio Allah akasema hivi, Idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi lmauta. Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, arini, nionyeshe, kaifa tuhyi lmauta, vipi unahuisha wafu, kilichokufa unakifufua vipi? Allah akamuuliza mtume wake Ibrahim, awalam tu'min, kwani huamini kama mimi nafanya kazi hiyo kweli? Bala ya Rab, sio hayo, mimi naamini kama wewe unahuisha unafisha, walakin liyatma'inna qalbi, nataka huu moyo wangu uzidi kutulia, nionyeshe ya Rab. Tunasema alikuwa ni mpenzi wake, rafiki wake, sahibu wake, Khalilur Rahman. Basi walikuwa wanaongea na Allah. Rabbi arini kaifa tuhyi lmauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk. Akamwambia sasa nikuonyeshe, chukua ndege wanne Ibrahim. Ibrahim katafuta ndege wanne. Hao ndege wanne wachinje wote, kata kata vinyamanyama mpaka mabele yao yachanganye changanye kila mahali. Kachinja kama ni kunguru, njiwa na wengine, kachinja wote, alafu akachanganya changanya nyama zao mpaka mifupa, kila kitu, mpaka nyoya, mabele yao mix. Kisha vichwa vyao akavikamata mkononi, vichwa vya ndege wote wanne. Akawaambia, naam, mmeshachukua ndege? Naam. Fasurhunna ilaik thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha wote hao ndege waliowachinja waeke katika kila jabali sehemu, makundi makundi ya nyama zao. Kundi hili, kundi hili, kundi hili, nyama zile ulizozichanganya ziweke sehemu sehemu katika majabali. Thumma du'uhun, alafu weka pembeni, waite wale ndege uliowachinja, waambie njoni. Yatina kasaya, utaona watakavyokujia.